Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Ni mimi ndugu yako askofu na mwalimu Aurelian Makarius Ngonyani. Ninakukaribisha tena tufanye mwendelezo wa makala hii ya vita vya taifa la Israel pamoja na Palestina. Wiki iliyopita tulikuwa tumemaliza kwa kuangalia jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wameanza kupata moyo na nia ya kurudi tena kwenye taifa lao la Israel kwa mara nyingine. Walikuwa wamechoka kuuawa, wamechoka kunyanyaswa, wamechoka kukaa mbali na taifa lao ambako mamilioni ya Wayahudi walikuwa wameuawa. Sasa nitaka leo tujaribu kuangalia, kabla hatujaangalia vita vyenyewe, kwamba chanzo chake ni nini nao watu walitoka wapi. Nimeona ngoja nisome maandiko machache ambayo yanaweza yakatuongoza kuonyesha kwamba ilikuwa ni lazima Wayahudi ambao waliondoka kwa wingi mara ya mwisho mwaka 135 baada ya Kristo, mara baada ya Kaisari Hadrian kuamua kufuta jina la Israel, kufuta jiji la Jerusalem na kuwaondoa Wayahudi kabisa kutoka kwenye taifa lao na kubadilisha majina ya nchi pamoja na mji. Ndipo Wayahudi baada ya kukaa nje kwa miaka mingi waliamua kurudi tena, na uamuzi huu haukuwa uamuzi wa kwao wenyewe au kwa hiari yao, ila ni maandiko ndiyo ambayo yalikuwa yanasema. Sasa nikurudishe kwenye maandiko ambao walikuwa wanayasimamia au walikuwa wanayatimiza, kisha baada ya hapo tuweze kuendelea mbele. Katika Biblia kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nitaruka nitakwenda mstari wa 12 mpaka wa 13. Tunaona unabii wa Wayahudi kurudi tena kwenye, au Waisraeli kurudi tena kwenye taifa lao. Nianze na mstari huu wa kwanza, Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, E Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua. Ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 11. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israel, nao wanasema, mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka, tumekatiliwa mbali. Mstari wa 12. Hivyo watabirie na uwaambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Narudia mstari wa 12. Hivyo watabirie na uwaambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Nimalizie mstari wa 13. Ndipo ninyi watu wangu mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo. Jambo la kwanza, napenda nianze kwa kusema mambo machache kabla sijaja kwenye huu unabii. Aliyeandika haya maneno ni Ezekiel, Nabii Ezekiel. Nabii Ezekiel pamoja na Nabii Danieli walitabiri wakiwa utumwani Babeli, wakati kabila mbili za taifa la Israeli lilipokuwa zimetekwa na Nebukadreza. Inamaanisha kwamba walikuwa wametekwa kutoka kwenye nchi ya Misri kutoka kwenye nchi ya Israeli wamepelekwa utumwani Babeli.
Wakati huo kulikuwa na makabila mawili ya Israel kwa maana ya Yuda pamoja na Benjamin. Na kumbuka kwamba walikuwa wamechukuliwa wamekwenda kule wakiwa pamoja na mfalme wao. Mfalme wao wa mwisho kabisa ni mfalme Zedekia ambaye aliuawa. Aliyekuwa mtangulizi wake ni mfalme Yehoyakini au mfalme Yekonia ambaye alikaa utumwani kwa muda wa miaka 37 huko kwa Nebukadreza. Sasa hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba hapa anapotabiri kwamba Mungu atakwenda atawafufua Wayahudi tena na kuwarudisha kwenye nchi ya Israel, Israel yote. Hapa hakuwa anamaanisha ni ile miaka 70 ya kuwarudisha Wayuda peke yao pamoja na Benjamin kwenye nchi yao kama ilivyokuja kufanyika kipindi cha Koresh baada ya miaka 70 kutimia, alipotoa amri ya kuwaruhusu warudi kwenye nchi yao. Hapa alikuwa anamaanisha kwa habari ya taifa zote 12 za wana wa Israeli atawarudisha tena kwenye nchi yao. Ikumbuke kwamba mwaka 722 kabla ya Kristo, Waashuru walikuja kuwateka kabila 10 za Waisrael ambao ilikuwa inaitwa kaskazini, wakawateka wakawatawanya dunia nzima. Na baadaye kufikia mwaka wa 586, inamaanisha miaka ya zamani kwa kutoka juu inashuka chini, wakaja wakawateka pia haya makabila mawili na kuyapeleka Babeli ambako walikaa miaka 70 na kisha wakarudi tena kipindi cha mfalme Koresh wa Wamedi na Wajemi, lakini wakiwa wanaongozwa Wayahudi hawa na kina Ezra pamoja na kina Zerubabeli kurudi kwenye taifa lao la Israeli tena. Huu unabii haukutimia kwa maana ya kuirudisha Israel yote kwenye taifa lao tena. Kwa nini haukutimia? Kwa sababu hata waliporudi kipindi cha kina Zerubabeli, inamaanisha kabla Kristo hajazaliwa, walirudi walifanikiwa kukaa miaka michache. Inamaanisha kwamba walikaa kuanzia miaka 500 kabla ya Kristo na wakafanikiwa kuja kukaa mpaka mwaka 135 baada ya Kristo. Kwa ni takriban miaka kama 600 ndio waliokaa kwenye ardhi ya taifa la Israeli kabla hawajaondolewa tena na Warumi na kutawanywa kwenye dunia nzima. Unabii huu sasa umekuja kuanza kutimia miaka mingi baadaye, baada ya Wayahudi kuweko uhamishoni kwa miaka mingi toka mwaka wa 135 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 1947 kuelekea 48 ndio unabii ukaja kuanza kutimia, kwa maana ya Wayahudi wote sasa wakawa wanarudi kwenye taifa lao au kwenye nchi yao ya Israel. Na baada ya kurudi ndiko chokochoko hizi zote za vita zilikoanza na kushika kasi mpaka hivi leo unavyoona. Labda nianzie hapo kwamba ishu ya unabii kutimia, Mungu alikwenda aliweka wazo ndani ya kijana mmoja ambaye alikuwa ni Myahudi, lakini Wayahudi ambao walikuwa wanaishi Ujerumani na Hungary. Wakati Ujerumani na Hungary ilikuwa ni taifa moja. Huyu kijana anaitwa Theodor Herzl. Theodor Herzl. Ukienda ukigugo mtu anaitwa Theodor Herzl ni mtu maarufu sana kwa Wayahudi kwa sababu ndiye aliyeanzisha movement, ndiye aliyeanzisha kitu kinachoitwa Zionism movement na kuwashauri Wayahudi wengine kwamba sasa tulivyoteseka kwenye mataifa ya Ulaya inatosha, tulivyoteseka duniani inatosha, tunapaswa kuondoka kurudi kwenye taifa letu tena, taifa la Israel. Huyu kijana yeye alizaliwa mwaka 1960 huko Hungary. Mwaka 1960 alizaliwa na alianzisha hii movement yake kama mwaka wa 1900 na 1996, 1896, 1896 alianzisha movement na kuambia Wayahudi kwamba sasa wakati wa kurudi kwenye nchi yao umetimia. Na alizunguka maeneo mengi ya dunia kwa maana ya kwamba alikuwa anawaambia Wayahudi kwamba wanapaswa kurudi kwenye taifa lao wao wenyewe. Huyu Theodore passion yake kubwa ilikuwa ni kuona Wayahudi wanarudi tena kwenye taifa lao, wanarudi tena kwenye taifa lao, na mpaka kufikia mwaka wa 1000, sasa kumbuka kwamba ameanzisha movement mwaka 1896. Miaka mitatu baadaye akaondoka kutoka Hungary akatembelea kwenye mji wa Jerusalem kwa ajili ya kwenda kuwashawishi Waingereza waliokuwa wanatawala kipindi hicho. Nafikiri kwenye clip iliyopita nilikuwa nimekusimulia dola mbalimbali ambazo zilikuwa zimetawala Israeli. Mpaka kipindi hiki dola ya Ottoman Empire, dola ya Kiislamu ya Ottoman Empire ambayo ilikuwa inatokea Uturuki, yenyewe tayari ilikuwa imeshaanguka, na baada ya kuanguka Waingereza kwa maana ya British Kingdom wakawa wameanza kutawala yale maeneo yote ya Mashariki ya Kati. Akaenda kuwaambia kwamba inabidi mtupe ruhusa tuje tuanzishe state ya Israel, na akatoka akaja mpaka pale, na alipofika akafanya mazungumzo na gavana aliyekuwepo wakati huo wa Waingereza ili aweze kuwaruhusu kurudi kwenye taifa lao tena, na akampatia kopi ya nakala au ya kitabu ambacho alikuwa amekiandika ambacho jina lake kilikuwa kinazungumzia na kilikuwa kimeandikwa kwa Kiingereza na Kijerumani, lakini kikiwa kinamaanisha kwamba the state of Israel, kilikuwa kinamaanisha the state of Israel kwa maana ya taifa jipya la Israeli ambalo linapaswa kuundwa. Kumbuka mpaka kipindi hicho, kwa maana ya mwaka 1896 ambayo naisema ilikuwa ni kipindi ambacho Wayahudi takribani 20,000 tu ndio bado walikuwa wako kwenye taifa la Israeli, na walikuwa wakai Jerusalemu, walikuwa wanakaa pembezoni, wengi walikuwa wanakaa maeneo ya Galilaya ambayo iko kaskazini sana mwa hili taifa la Israel. Kwa hiyo walikuwa ni wachache, lakini ikumbukwe kutokana na juhudi ambazo alikuwa amezifanya Theodore, yeye alikuwa amefanikisha kuwashawishi Wayahudi wengine, na mimi ndio maana nimesema kwamba ninaamini kwamba ni Roho wa Bwana alikuwa ametia, Roho wa Mungu alikuwa ametia hiyo nia na ule moto ndani ya huyu kijana ili kwamba aweze kutimiza hili lengo la andiko. Mungu anaposema nitawarudisha tena wa Israeli yote, kumbuka sio Yuda na Benjamin peke yake, Israeli yote kwenye taifa lao, na hapo ndipo watu wangu watakapoanza kuniabudu mimi tena. Inamaanisha kwamba Israel lazima ifike wakati arudi kwenye taifa lake na aweze kumwabudu Mungu tena. Inamaanisha hii ni unabii wa mambo ya siku za mwisho ambazo saizi tayari tumeingia kwenye hizo siku za mwisho. Kwa hiyo hali ikaenda mpaka kufikia mwaka 1947 mpaka mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ukakubali kwamba sasa inabidi Israel ipate taifa lake ndani ya mipaka ya nchi ya Palestina mwaka 1947. Kipindi hicho tayari huyu Theodore alikuwa ameshafariki. Alikuwa ameshafariki kwa sababu alifariki akiwa na umri mdogo, alifariki akiwa na umri wa miaka kama 44 hivi. Inamaanisha kwamba alikufa mwaka 1904, mwaka 1904. Kwa maana yake alifariki akiwa na miaka 44. Hakuwa na umri mkubwa sana, akawa ameshafariki. Na alifariki, alizikwa huko huko Hungary, na akawaambia ndugu zake kwamba jamani, taifa litakapopatikana, taifa la Israel, the state of Israel, mtaiondoa mifupa yangu, mtaipeleka, mtakwenda kuizika Jerusalem. Na ilifanyika hivyo mpaka kufikia mwaka 1948, 48 baada ya kupata tu uhuru, wakafanya mpango wa kuweza kwenda kuichukua mifupa yake na kuweza kuja kuizika kwenye mji wa Jerusalem. Mpaka kufikia kipindi cha mwaka 1947 tayari Wayahudi zaidi ya 650,000 walikuwa wameshaanza kurudi kuja kwenye taifa la Israel, na hii tunaita Zionism movement au movement ya Wazayuni ambao ni Wayahudi. Kitabu maarufu ambacho Theodore Herzl alikuwa amekiandika ni kirefu, ni kitabu kikubwa kidogo, lakini ninataka nisome tu conclusion ya hiki kitabu ambacho alikuwa amekiandika. Conclusion, afu nitakwenda kuitafsiri. Anasema, therefore I believe that wonders generation of the Jews will spring into existence. The Maccabeans will rise again. Let me respect once more my opening words. The Jews who wish for the state will have it. Anazungumzia nini? Anasema Wayahudi ambao wanataka kuwa na taifa lao tena watalipata. Kumbuka haya ameandika kipindi bado taifa la Israeli halijaanza. Lakini kuna kitu ambacho amekiongea hapa juu, anasema wherever it does not exist it is narudia, anasema the Maccabeans will rise again, the Maccabeans will rise again, let me respect once more my opening words. Kwenye openings yake alieleza kwamba Wayahudi hawajawahi kupata ushindi wala uhuru pasipo mapambano, pasipo vita, pasipo mapigano. Amewataja watu wanaitwa Maccabeans ambao kwa Kiswahili tunawaita Wamakabayo. Hao Wamakabayo ni watu gani? Ni watu ambao walipigana vita dhidi ya Antiochus Epiphanes, mfalme mmoja wa dola ya Wayunani, Antiochus Epiphanes ambaye alikuwa anatawala maeneo ya Syria pamoja na maeneo ya Palestina ambako Wayahudi walikuwepo. Mwaka 168 kabla ya Kristo, Antiochus Epiphanes alichukua sanamu ya mungu wake Zeu akaenda akaisimamisha kwenye hekalu la Yerusalemu, na akawataka Wayahudi waiabudu ile sanamu, na akapeleka nguruwe madhabahuni ili waweze kuchinjwa na kumtolea sadaka mungu wake Zeu. Kuhani wa zamu aliyekuwepo wakati huo, mzee mmoja anaitwa Matatia. Huyu mzee akawaambia watoto wake, wakiwepo akina Yuda, wakiwepo akina Tasi, akawaeleza kwamba hili jambo haliwezi kuvumilika kwenye taifa la Israeli. Wanangu, jipeni moyo tuweze kupigana na huyu mfalme dhalimu Antiochus Epiphanes, au anaitwa Antiochus wa nne. Ukiguga Antiochus wa nne utamuona huyu mfalme wa dola ya Wayunani. Ikabidi waanze kupigana vita vilivyoongozwa na mtoto wa kuhani Matatia anaitwa Yuda, ambaye alipewa jina la Makabayo, Yuda Makabayo. Wakapigana toka mwaka 168 mpaka mwaka 165, hivyo vita vikaisha, wakamuondoa Antiochus Epiphanes, wakaondoa sanamu la mungu Zeu, wakatakasa hekalu, kwa maana ya hekalu ambalo lilikuwa linataka kuchinjwa nguruwe ndani yake. Hiyo ni anathema, ni tabu, ni kufuru kwa Wayahudi. Unaingiza nguruwe unakwenda kuchinja kwenye hekalu lao. Kwa baada ya kumuondoa, wakafanya sherehe moja ya kutakasa hekalu inaitwa Hunuka. Ukiguga Hunuka utaona Wayahudi na sherehe inaitwa Hunuka. Hapo mwanzo haikuwepo, ila ikaanza mwaka 165 kabla ya Kristo. Na hiyo sherehe hata Yesu alipokuja alisherekea, inaitwa sikukuu ya kutabaruku. Ukisoma kwenye Biblia ukiona sikukuu ya kutabaruku, jua ndio hiyo sikukuu ambayo inaitwa Hunuka. Kwa alielezea ile sikukuu ya Hunuka pamoja na vita vya Makabayo ndani ya kitabu chake kuonyesha kwamba Israel wanaweza wakarudisha uhuru wao tena kama ambavyo walikosa uhuru mwaka 168 na miaka mitatu baadaye wakaurejesha uhuru wao tena. Ndivyo ambavyo alikuwa na encourage akiwaonyesha historia ya huko nyuma jinsi ambavyo wanapaswa kufanya mambo mpaka kufikia mwaka 1967 Umoja wa Mataifa ukawa 47, mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ukawa umeridhia taifa liweze kuundwa tena kwa maana ya taifa la Israel. Na kama nilivyosema, tarehe 14 Mei mwaka 1948 taifa likaundwa, na taifa hili liliundwa chini ya waziri mkuu wa kwanza. Nimekuambia huyu Theodore Herzl alikuwa ameshafariki tayari, na baada ya kufariki inaonekana aliyekuja ku take charge Baadaye mpaka kipindi nchi inakuja kupata uhuru, huu uhuru wa tatu. Nilikwambia Israeli alipata uhuru mara ya kwanza mwaka 1446 kule Misri, chini ya Farao. Akaja kupata uhuru tena kipindi cha Koresh wakati wanatoka utumwani kule Babeli, wanapata uhuru tena kipindi hiki chini ya Waingereza na waziri wao mkuu wa kwanza anaitwa David Ben Gurion. Na ndio maana watu tukiendaga Israel tunatua kwenye kiwanja ambacho kinaandikwa Ben Gurion Airport, huko pale Tel Aviv. Kama unatoka Jerusalem unakwenda Tel Aviv, huko pale katikati unaitwa Ben Gurion International Airport. Kama ambavyo Tanzania tuna Mwalimu Nyerere International Airport, kule kuna David Gurion International Airport kama waziri wao mkuu wa kwanza wa taifa la Israel, ambaye mpaka kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa shirika au taasisi ya Wazayoni ambayo ilikuwa inaendesha hizo movement. Sasa nini kilitokea? Mara tu baada ya kuanza kwa uhuru huo wa mwaka 1900, kupata uhuru mwaka 1948, kutangaza au kudeclare kwamba hili ni taifa huru linalojitegemea, vita ikaanza kesho yake. Imetangazwa tarehe 14, tarehe 14 ya mwezi Mei 1948. Inamaanisha kwamba tayari kufikia tarehe 15 vita ikaanza ya hayo mataifa jirani na Israel au mataifa ya Kiarabu yakiwa yanapinga kutangaza uhuru wa taifa la Israel. Na nilikuambia kwamba upande wa kaskazini Israel yuko na mataifa ya Lebanon pamoja na Syria kaskazini, lakini ukija upande wa kusini unakuja kuwakuta wako wa Misri, lakini pia ukitoka upande wa magharibi unakuja kuona wako wa Palestina wanaoishi West Bank, lakini hali kadhalika unakwenda kuona iko nchi ya Jordan, nchi ya Jordan ambayo zamani ilikuwa inaitwa, enzi ya Joshua ilikuwa inaitwa mataifa yaliyo ng'ambo ya mto Yordani, mataifa yaliyo ng'ambo ya mto Yordani, wakati huo yakiwa maarufu kwa jina la Waamoni na Waamori. Hawa ni watoto wa mzee mmoja anaitwa Lutu ambaye alizaa pamoja na binti yake mkubwa pamoja na binti yake mdogo. Hiyo ni taifa la Jordan. Kwa originally ni ndugu hawa na wa Israel kwa sababu wote wanatoka Lutu na Ibrahim, ni ndugu, ni mtu pamoja na mtoto wa kaka yake. Okay, hivyo vita vilidumu kwa zaidi ya muda karibia muda wa mwaka mmoja. Inamaanisha vilikaribia muda wa mwaka mmoja, vilianza mwezi Mei vikaja vikaisha mwaka wa pili, kwa maana ya mwaka 1949, lakini ilikuwa mwezi April, mwezi March, hivyo vita vikawa vimekwisha, lakini kwa Waarabu kupoteza zaidi eneo lao, kupoteza zaidi eneo lao. Na nilikwambia kwamba kuna vita vingine ambavyo vilikuja kutokea tena mwaka 1967, 1967. Hivi vita vilikuwa ni vita vya muda wa siku 6 ambavyo vinaitwa Six Days War. Six Days War vilipigana kwa muda wa siku 6 tu, na hivi vita vilisababisha sasa Israel aweze kuteka na milima ya Golani ambayo yenyewe tangu mwanzo ilikuwa iko kwenye nchi ya Syria, milima ya Golani. Kwa wale wasomaji wa Biblia kama mimi, milima hii ya Golani ambayo ilikuwa iko upande wa Syria au ng'ambo, ukivuka ile bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya, zamani ulikuwa ukifika kule unakuta nchi ya Wagerasi. Wanasema Yesu alitoka alikwenda kwenye nchi ya Wagerasi akakuta mtu kule ana pepo. Hiyo nchi ya Wagerasi ilikuwa iko upande ule wa Syria ambako kuna milima hiyo ya Golani. Ndiko ambako Israel akaiteka ile milima na akawa anaikalia mpaka sasa. Miaka michache iliyopita nilipokwenda Israeli niliwahi kusherehekea sherehe, nilikuta sherehe Wayahudi wakiwa wanasherehekea, ikiwa ni sherehe ya kutimiza miaka 50 toka walipoanza kuikamata au walipoiteka ile milima ya Golani na kuwa sehemu yao hawa wana wa Israeli. Na vita vya mwisho katika vita vikubwa ambavyo vimepiganwa ni vile vita vya mwaka 73 ambavyo Vinaitwa vita vya Yom Kippur, ambavyo Waisraeli walipigwa sana kwa mara ya kwanza, lakini baada ya kulala siku ya pili tayari ikaonekana Wayahudi wakaanza kuwapiga Waarabu wakiwemo wa Misri. Ndo ile unakuja kuona wakateka mpaka milima ya sio Golani. Sasa Golani ilitekwa mwaka 67, wakaenda wakateka mpaka milima hii ambayo Musa alipewa amri 10 kwa maana ya mlima Sinai. Wakawa wameteka eneo lote la Sinai mpaka wakawa wanakaribia kwenye ule mfereji wa Suez au Suez Canal ambao unatenganisha kati ya bara la Afrika pamoja na bara la Asia. Na baadaye ikabidi waweke makubaliano kati ya Waisraeli pamoja na Wamisri kwamba hawatapigana vita tena mara baada ya Abdul Nasser aliyekuwa rais wa Misri wakati huo kupata pigo kubwa la ndege zake kulipuka na kuonekana kwamba Israel anaweza kufika mpaka kwenye mji wa Cairo au anaweza kuteka Suez Canal ambayo wakati huo ilikuwa ndio chanzo kikubwa cha mapato kwa taifa la Misri. Okay, nilikuwa najaribu kueleza kwamba tatizo limetokea wapi. Sasa nimeeleza kwa habari ya vita vile vya nimeeleza habari ya movement yenyewe ya Wayahudi kuja kwenye taifa lao, nini kilichotokea. Nimekusomea andiko na nimekueleza kwamba aliyekuwa amepewa mzigo wa kuanzisha hii movement alikuwa ni Theodore Herzl, ambaye hata hivyo alifariki mapema, alifariki akiwa na miaka 44, lakini alikuwa ameshawasha moto tayari na mambo yalikuwa yanaendelea. Lakini pia nimekuambia kwamba kuna vita vilivyopiganwa baada ya hapo, kwa maana ya kwamba vita hivyo vikubwa vitatu, na mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba Israel akawa ameweka mikataba ya amani karibia na watu wote ambao wamezunguka maeneo yale. Ana mkataba wa amani pamoja na Wamisri mpaka sasa, ana mkataba wa amani pamoja na Wajordan mpaka sasa. Lakini kama haitoshi, nitakaporudi tena sasa nitakuja kukuelezea chanzo cha vita hivi ambavyo vimepiganwa kwa muda wa siku 11 ambazo vimeelekea kuisha sasa, Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare kwa mtu mwingine masomo haya ili tuweze kwenda pamoja. Nikirudi tena nitakuja kuelezea vita hivi ambavyo vinapiganwa sasa na uhusiano wake na kujengwa kwa hekalu la tatu ambalo litajengwa pale Jerusalem, hekalu la Wayahudi, na litajengwa baada ya kuondolewa kwa msikiti wa Al-Aqsa. Otherwise, I love you guys. Mungu awabariki.